Kwa jina naitwa Abdul aka Jobu, shabiki wa Yanga kindakindaki. Kwanza kabisa kocha wa Yanga ni mjanja. Leo kawaweka kikosi ambaye hivi, kaweka viungo watatu, Aucho, kaweka Duke Abuya, kamweka Mudathiri Yahaya. Nje kuna Pacome, kuna Dickson Job, jembe langu kabisa. Yaani huu ni mtego. Mtu akijaa tarehe 10, huu ni mtego. Wewe fikiria dakika 47 timu inaongoza goli 2, anatoka kwanza ilikuwa bado goli 1, anatoka Aucho. Huo ni mtego. Pacome yuko jukwaani. Umeona hiyo hiyo? Mimi nakwambiaje? Huu ni mtego, tarehe 8 mtu anakufa. Kariri tarehe 8 na mtu anakula 8. Kama mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 11 mtu akala 5.
Yaani wewe waweke benchi usiweke benchi, tarehe 8 unakufa.
Tarehe 8 wanakufa goli za hii mechi leo ni mtego. Na wamejaa kwenye mtego, wanajua kwamba leo kocha wa Yanga kaweka viungo wengi kuliko washambuliaji. Leo ni mtego, tarehe 8 watu wanakufa. Walisema akioa kiwango kinashuka. Sasa tumeoa watu wa Simba, yule dada si mshabiki wa Simba, Hamisi Mobeto, Mkuria yule. Yule ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo tunazidi kuwaoa. Bwana juzi Abdul Abnani Msheri kaoa na yeye. Bwana hawasemi sisi kama wataka ndoa njoo Yanga. Mchezaji akishaoa akili zinatulia, mindset inatulia, mindset inatulia. Ukishaoa, sisi wanaume, ukishaoa mindset inakaa sawa. Kwa hiyo Aziz Ki sasa hivi hana mawazo, anajua kitoka anachukua gari anaenda. Wewe fikiria kwanza mechi ya leo, Aziz Ki ameachwa na ndege Dar es Salaam, alikuwa bado anapetopetiwa, wako na Kibwana Shomari. Wachezaji wa Yanga wamefika na ndege, yeye kaja jana. Kwa hiyo kafanya mazoezi jioni tu. Kafanya mazoezi jioni tu. Kaingia dakika kipindi cha pili na kapiga goli ngapi? Goli 2. Na hajaja na timu nzima. Yeye kaja kama yeye na Kibwana Shomari. Waliachwa na ndege, lakini kiwango ni kile kile cha mwaka jana. Na wasipokaa sawa, mwaka huu wafungaji wote juu pale wanakuja Yanga. Maana kuna Maxi, kuna yeye Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Duke Abuya, nani eti Duke Abuya, kuna nani Prince Dube, alafu kuna Clement Mzize. Watu wangapi hao? Watu 6. Bado kwenye assist. Yaani sisi kila wiki tunatoa mchezaji mmoja ambaye hajafunga. Wiki iliyopita ilikuwa Khalid Aucho, Dr. mpira, leo kaja nani? Shadrack Keboka. Mayday, Mayday.
Kwa kweli tumeangalia soka zuri sana na Yanga wameonyesha kweli ni timu kubwa. Kwa hiyo katika gap hili la pointi kama 8 na Simba itabidi wajipange, kwa sababu matokeo haya ina maana hiyo ni kuwapa Simba kuwa bwana kwa heri, ili kombe ni la Yanga. Kwa hiyo Simba wajipange vizuri tarehe 8, vinginevyo watachepea. Kwanza ni msifu kocha wa Yanga kwa sababu kikosi alichopanga ilikuwa kama vile ni mtego kiasi kwamba Pamba Jiji wakawa hawajielewi, lakini dakika zilizokuwa zinakwenda Pamba wakawa wanapotea, na alipofanya sababu alivyoingia Aziz Ki kwa shangaa watu wameshapigwa goli 2 za haraka haraka. Kwa hiyo ina maana Yanga mpaka sasa hivi inaonyesha kiwango kikubwa na ni timu pana. Watu walikuwa wana wasiwasi na kiwango cha Aziz Ki, lakini Aziz Ki inaonekana yule ni bonge ya mchezaji. Ukija katika ligi ya Tanzania, Aziz Ki ni bonge la mchezaji. Unaona? Aziz Ki yule ana quality ya kimataifa. Unaona? Ukiangalia kwa mfano kama goli alilofunga la pili ambao ni la tatu kwa Yanga, lile goli lilikadiriwa. Kwa hiyo Aziz Ki anaonekana kweli huyu ni mchezaji bonge la kimataifa. Ndio maana timu za nje zinamhitaji. Salamu kuelekea tarehe 8, Simba wajipange. Simba wajipange kwa timu aliyokuwa nayo. Kwa timu aliyokuwa nao na kiwango kwa kweli, na wazee waliokuwa nao. Na wazee waliokuwa nao wakina Mohamed Hussein wanatakiwa wajipange, kwa sababu najua kabisa wakina Mohamed Hussein nguvu za kukimbia hawana. Kwa hiyo wanatakiwa wajipange vizuri ili wawazuie Yanga. Simba inatakiwa iingie tarehe 8 kama timu ya pili ikiwa inacheza na Yanga, waiheshimu Yanga. Vinginevyo wasipoheshimu Yanga basi wataoga magoli mengi, inaweza kuwa magoli 5 kama msimu wa mwaka jana.
Kwa majina naitwa Omari Ramadhani, mimi ni mshabiki kindakindaki wa Simba. Kwa leo naipongeza Yanga, imecheza kiwango kizuri leo. Leo hajapendelewa leo. Leo amefunga magoli ya kawaida kabisa, yani sio kama mechi zingine ambayo anapendelewa. Lakini tarehe 8 hatoki. Hatoki tarehe 8 Yanga hatoki. Ukienda kwenye ule ushabiki, Yanga leo ameonyesha kiwango kizuri, lakini tarehe 8 hatoki. Tarehe 8 hatoki. Aua anawaua. Utaniambia tutakutana hapa hapa.
Kwa jina naitwa Omar Rimandi hapo hivi kutoka hapa Singida hapa yenyewe. Yanga the African Ni timu kubwa kabisa. Na maana ni hivi, imebakia kidogo tikalishe Simba kwa mara tano kabisa hiyo. Imeisha hiyo.
Wewe unazungumziaje kiwango bora leo alichochukua labda?
Mechi ya leo kabisa ilikuwa ni nzuri lakini naikubali sana Yanga ise. Kabisa ise. Big up sana ise.
Mimi namkubali Kangalombo, yuko vizuri, anatisha sana.
Hebu anza majina yako.
Kwa jina naitwa Joseph Damas Mashirimu. Yanga ni timu kubwa, huwezi ukalinganisha na mechi zingine, na imani Yanga itachukua ubingwa mwaka huu, yaani itachukua na zaidi na zaidi.
Kwa hiyo kwa matokeo haya leo tumaanishe kwamba hii ni salamu kuelekea tarehe 8.
Ndio. Yaani Simba tunawapiga, tunawaua. Ndio.
Tarehe 8.
Tarehe 8. Haya bwana.
Mchezo ni mzuri, umemalizika vizuri, matokeo sio mabaya.
Naendelea kuwa kileleni.
Tunaendelea, ubingwa lazima tuchukue. Ubingwa tunachukua tarehe 8 kwa sababu tumepumzisha silaha, kuna Pacome, kuna nani, Aucho tumemtoa, kuna defender nani Dickson Job kwa ajili ya maangamizi tarehe 8.
Kwa hiyo ni salamu moja kwa
Hii ni salamu na maana tumepumzisha silaha za kutosha.
Kwa hiyo ni mojawapo ya salamu kuelekea tarehe 8.
Tunawapa salamu huko. Si tunaenda kuchukua kikombe kwa mara ya 4. Kwa mara ya 4 tumewafunga mara 4, sasa hivi tunaenda kuwafunga mara ya 5. Tumewafunga mara 4 mfululizo. Tunaenda kumfunga mara ya 5 bila kusawazisha.
Okay, shukrani.
Wewe nyinyi tulieni, Si tunaozeshwa na maana kama Gaddafi. Gaddafi unamjua, anaozesha nchi yake, alikuwa anaozesha kama Aziz Ki ameozeshwa. Kiwango cha Aziz Ki bado ni kikubwa, tunaendelea kumhitaji, kumsajili. Kipindi cha msimu ujao tunaendelea. Bwana harusi hatuwezi tukamwacha.